Nimeona pia taarifa ambazo zimenifikia wamedondoka pale Uganda kwa Allan Okello, nyota wa Vipers.
Ah, okay. Kwa maana hiyo kuna mtu mmoja hapa maana yake unaweza kama umemkosa katika Pacome au Feisal.
Sasa lazima una option zaidi ya moja. Lazima una option zaidi ya moja. Kwa hiyo Feisal sio mchezaji wa kawaida. Yaani kwa ligi yetu si kwa sababu ni mzao. Angekuwa ni kutoka nje, labda ametoka nje ya nchi, si ndio?
Ingekuwa analipa pesa nyingi sana.
Yaani tunamwona ni bonge moja la mchezaji hatari kuwahi kutokea kwenye ardhi yetu. Lakini kwa sababu tunamjua ametokea Pemba, ametokea Unguja hapa, ametokea sijui Chake Chake mitaa gani. Tunamwona ni wa kawaida sana, lakini one of the best player ambao tuko naye kwenye ligi yetu ni Feisal. Kwa dili lake haliwezi kuwa jepesi jepesi. Lazima ufunge kwanza nguo zako zikaze. Kama ni mkanda basi ufunge vizuri, alafu ndo uanze kukimbia kuweza kufukuzia dili lake. Sio jambo dogo.
Sawa sawa. Pacome?
Na Pacome naye pia kutabaki huko kingoni. Unajua Young Africa kitu ambacho tunatakiwa kufanya, wafanye haraka kwa sababu mchezaji anaweza kaenda free.
Ah, kamseleleko.
Akishaenda free ndio ujue tayari shughuli imekuwa ngumu hapo. Akishaenda free ujue pesa ni za kwake. Si kama Chama tu. Aliamua kwenda zake nani? Ameamua kwenda zake si Yanga free transfer fee kwa za kwake.
Sawa. Simba mchezo Simba kituo kinachofuata dhidi ya Singida wakiwa nyumbani Singida.
Simba hajalamba chochote kwa Chama.
Mchezo wa namna gani ambao Simba wanapaswa kucheza ama Singida unawaona wakienda kuvuna alama yoyote?
Nani Fadlu Davids aliprove kama ni mchezaji, ni kocha ambaye anaweza kupambana na timu ngumu, timu kubwa. Hajatuprove hivyo Fadlu Davids. Na
Unavyosema hivyo nini ushahidi wako?
ya amefungwa na Yanga. Yanga amemtwanga goli moja. Au hujui?
Anafahamu.
Fungwa na Yanga. Kacheza mechi dhidi ya Al Ahly Tripoli tukaona dakika za jioni ndio anakuja kupata matokeo, si ndio? Amekuja kucheza na nani wale Bravo, si ndio? Kamweka ulimi hapa, si ndio? Constantino amemtwanga, si ndio? Kwa hiyo ni kocha ambaye hajatuprove kwenye kupambana na timu ambazo ni ngumu. Lakini kwa hizi timu za level ya kawaida nazipasua sana. Kwa nini nimesema Singida? Nimesema Singida kwa sababu Singida wana timu ambayo imekamilika. Though tunajua walifunga Azam, si ndio? Lakini Singida ni timu ambayo imejipambanua kwamba ni timu ambayo inaweza kupambana. Na timu, si unajua hii timu ni ya nani? Unajua vizuri.
Alafu kuna kitu kinaongezeka hapo.
Kwa kuna kitu lazima kiongezeke.
Alafu ukiangalia bado alama moja.
Wakitoa hamasa bado alama moja pale. Watu wanaomba sare tu au mtu akandwe.
Mbona kama ya nani, mbona waliuma meno sana Zanzibar?
Nani?
Zanzibar mbona waliuma meno?
Mwisho wa siku ikawaje?
La uwezo goli lile.
Ikawaje lakini?
Kapasuka goli moja.
Alama tatu. Sasa subiri mechi ya Simba na Singida.
Alafu liti.
Alafu inapigwa liti. Ndio utaniambia sasa hiyo mechi itakuwaje? Simba anaweza kashinda kwa sababu ni mpira wa miguu, lakini utaniambia hiyo mechi itakuwaje? Katika mechi ambayo Young Africa wanaitolea macho ni hiyo.
Yaani Young Africa wanaitolea macho mechi ya Singida.
Yaani wanaitolea macho kweli kweli. Yaani ndio mechi ambayo huu mzunguko wa kwanza ili umalizike, basi waishi vizuri.
Kwani Yanga inawahusu?
Yanga wanaitolea macho kwa sababu katika vigogo vinne, Simba, Yanga, Azam na Singida yumo kwenye top 4.
Na Yanga yeye kampasua Simba, kampasua Singida, kapasuka kwa Azam.
Yanga kampasua Simba, kampasua Singida, kapasuka kwa Azam. Simba kampasua Azam. Kwenye top 4 Simba kamfunga nani?
Azam.
Kwa hiyo ili atuonyeshe kwamba ana uwezo wa kuchallenge ubingwa msimu wa mfunge na Singida. Hapo ndo kuna mtihani mkubwa. Kaka, ile timu ina Baranga Rupia top scorer na goli 7 ile.
Dube anakuja na Baka.
Ina Keyekeh. Ile timu I say. Basi lakini sema tu wanatakiwa wafanye utaratibu mwingi sana kwenye namna ya goalkeeping. Bado goalkeeping ya Singida haiko stable sana. Elie Mpanzu Kibasawala. Bana, kwanza moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kigumu ni kukamilisha kwa ETC yake. Yeah. Lakini ilipatikana.
Kwa nini ilikuwa ngumu?
Ilikuwa sasa unajua Wakongo tena lazima wakuletee figisu wakutikise. Unaweza?
Yale Maxi Mpia Nzengeli.
Lazima kutikise kwanza, lakini walitoa ETC na Mpanzu akapata kibali cha kucheza. Kwa hiyo mechi ile amecheza kihalali kabisa. Ya, kila kitu kwa kimeshanyooka. Kwa hiyo kitu ambacho wanakitegemea mashabiki wa Simba ni kuona je, yule Mpanzu ambaye anaimbwa muda wote tangu usajili ndio huyu? Nafikiri kila mtu ameona anagusa, anaachia, anatembea kwenye flanks, anakimbia kwenye space, ni anakasi pia, ndio ni vitu ambavyo lakini ana accuracy nzuri. Kwenye mechi aliyocheza amepiga mashuti mawili tena on target. Kwa ni moja kati ya watu ambao ukiwaona na ukiangalia mawinga wengi wa Simba unaona kabisa nafasi yake ipo. Unaiona kabisa nafasi yake ipo.
Ni balaa lingine pia katika ligi ya NBC.
Ya, kwa sababu miguu yote miwili inafanya kazi, lakini kasi yake ndio kitu muhimu zaidi ambacho unaweza ukasema kwamba huyu ni mtu ambaye ana hatari. Zamani Arsenal walikuwa na mtu anaitwa Theo Walcott au Theo Walcott, moja kati ya nyota ambaye alikuwa na spidi sana uwanjani. Lakini akaja Gareth Barry akawa na spidi sana Pale Spurs, lakini baadaye akatemkia Real Madrid. Kwa sasa nyota ambaye anakuja kuwa na kasi sana kwenye ligi kuu, ukimwacha aliondoka Ducapel Moloko, anakuja kuwa alikuwa Tikisinda akaja Morocco, sasa hivi anakuja Kibawasila.
Elia Mpanzu.
Elie Mpanzu ana mwendo sana, ana mwendo sana.
Spidi hatari. Oh, Budo anakuwaje sasa?
Sijara naye mambo yamekuwa mengi sana. Yaani
Au anapita pita Kinondoni? Nyumbani kwako.
Mutale
Nyumbani kwako anapita pita sana Kinondoni nini?
anapaswa kubadilika sana.
Anapita pita Kinondoni?
Mutale sio mtu wa hivyo. Alafu unajua Zambia vitu vya hivyo ni vitu ni vya kawaida sana. Mambo ya nani? Unajua Zambia bia zinauzwa barabarani tu she. Yani kama unavyouza maji Kariakoo. Kwa hiyo mtu unaweza ukachukua tu kafungua kizibo ukajigida.
Kwa unaweza ukasema ingizo la Elia Mpanzu, Simba ya Fadlu imeshajipata tayari. Ni moto chini. Maana kulishasema Simba hii haitengenezwi, inafanya vitendo.
Simba ishajipata hii. Ni yani sasa hivi wanachokifanya ni kuongezea pale ambapo pana mashimo. Elie Mpanzu kuja kwake kwa Simba na kucheza mechi ile dhidi ya Kagera na timu ipata goli 5. Hivi unajua hicho kitu?
5-2.
Yani kaingia mara ya kwanza na timu inashinda ushindi wa magoli 5 kwa mara ya kwanza. Lakini weakness za Simba bado zipo nyingi sana. Weakness ya Simba ipo maeneo ya juu kwenye kushambulia. Yaani ili Simba wafunge basi watengeneze nafasi 10. Kutana na timu ambayo imekamilika vizuri, haikupi hizo nafasi 10 za kutengeneza.
Lakini bado wanahusishwa na dili la Pacome Zouzoua na Feisal. Hivi mpaka sasa hivi tangia tulivyozungumza muda mrefu na dirisha ndo hili, mambo ni mwa mwa au bado hali?